Hali ya mafuta nchini ni nzuri na inaendelea kuimarika. Lakini la pili, nipenda kutoa taarifa kwa wafanyabiashara wa mafuta wakubwa na wadogo. Zipo dalili za baadhi ya wafanyabiashara wakubwa kutaka kuficha mafuta kwa wafanyabiashara wadogo na hivyo baadaye kutarajia kuwepo na tatizo pengine la kupatikana kwa mafuta, jambo ambalo tumeona tulitolea ufafanuzi kabla hali hiyo haijatokea. Tunazo taarifa baadhi ya wauzaji wa mafuta wakubwa kutotaka kuuza mafuta kwa sasa kwa sababu bei ziko chini kwa sasa hivi, wakitaka kusubiri bei zipande ili wapandishe bei na baadaye Watanzania waumie, jambo ambalo serikali hatutalikubali. Kwa natoa rai kwa wafanyabiashara wote nchini wa mafuta ya aina zote, diesel, petroli na taa, kutotaka kuficha mafuta, na kwa yeyote tutakayemkuta akificha mafuta tutamchukulia hatua kali sana za kisheria na za kiutawala. Kunitoe maelekezo kwa EWURA pamoja na wakala wa mafuta kwa pamoja kuanza zoezi la kuwasaka wote ambao wanaficha mafuta kwa lengo la baadaye kupandisha bei ili yapande wapate faida wao wakati wananchi wanaumia. Kwa EWURA kuanzia sasa na wakala mafuta nchini, fuatilieni, wasakeni watu wa namna hiyo, na mkiwakamata chukueni hatua za kisheria chini ya sheria ya EWURA. Na sheria ya EWURA iko wazi, inazo adhabu mbili. Kwanza kuna fine si chini ya shilingi milioni 100 ukikamatwa na tatizo namna hiyo, lakini pia kusitishwa shughuli za uendeshaji wa shughuli zako. Lakini tuwe tahadhari, wafanyabiashara wa mafuta pamoja na biashara wajue kwamba wanatoa huduma kwa wananchi, kwa lazima wazingatie masharti ya leseni zao kutoa huduma na kufanya biashara bila kuathiri mapato ya serikali na bila kuathiri upatikanaji wa mafuta kwa walaji. Na hili agizo kwa EWURA mfanye hivyo kwa muda wa siku 7 kuanzia leo, ili tuweze kuwabaini nani anafanya namna hiyo. Yeyote atakayepatikana chukueni hatua haraka iwezekanavyo, na hatua nimezieleza. Hilo ni jambo la kwanza, nimeona nitoe ufafanuzi. Hali inatokea katika maeneo mengi Dar es Salaam, hasa majiji Mwanza, Dodoma hapa, Arusha pamoja na maeneo ya Mbeya. Lakini hata maeneo mengine fuatilieni. Ndani ya siku 7 nipate matokeo. Nani amepatikana tuchukue hatua. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, na waagiza waagizaji mafuta waendelee kuleta mafuta. Tunao reserve kubwa sana ya matenki yetu hapa nchini. Reserve tulionayo inaweza kufikisha mafuta lita bilioni 1.2 ambayo tunaweza tukatumia kwa muda wa miezi 3 ijayo, ambapo mahitaji yetu kwa muda huo huo ni lita milioni 750 tu. Kwa hiyo uwezo wa kuweka mafuta ni mkubwa kuliko hata mahitaji yetu kulingana na hifadhi tulizonazo. Hayo ni maagizo ya pili, na haya tuyasimamie sana wenzetu wakala wa kuagiza mafuta kwa pamoja, pamoja na taasisi zinazohusika. Lakini jambo la tatu ni kuhusiana na bandari zetu. Tunazo bandari tatu: bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Tanga na bandari ya Mtwara. Zote zinatakiwa zifanye kazi kwa usawa, na malengo ya kuanzisha bandari hizi ilikuwa kwanza ni kupanua na kusogeza huduma kwa wananchi, ili watu wanaotoka maeneo ya kaskazini na maeneo ya kusini mwa Tanzania yaweze kupata huduma hizo kwa urahisi, kwa haraka na kwa gharama nafuu. Kwa hiyo wafanyabiashara waagizaji wa mafuta wa bandari zinazohusika lazima waendelee kutoa huduma kulingana na masharti ya leseni. Lakini niwaombe sasa wafanyabiashara wengine waendelee kuchukua mafuta kutoka kwenye bandari hizo, na lengo ni moja tu: kwanza kuongeza mapato ya serikali, kupunguza msongamano wa magari na matruck pale Dar es Salaam, na kuepuka kuharibu kwa barabara zetu, kwa wote kuchukua mafuta kutoka Dar es Salaam badala ya wengine walioko maeneo ya kaskazini kutochukua mafuta kutoka kaskazini na wale wa kusini kutochukua mafuta kutoka kusini. Lakini wito wangu kwa wafanyabiashara na wenye matumizi ya bandari, wahakikishe wanatumia utaratibu wa bei linganifu. Lazima wananchi pia wafaidi Wasiwekewe bei za juu kwa sababu ya urahisi. Bei ziwe nyepesi kwa Tanga, kwa kusini kwa maana Mtwara na Dar es Salaam. Na hii inaenda sambamba na wafanyabiashara wa mafuta wote. Wahakikishe bei za kuuza mafuta kwa watumiaji zinaendelea kushuka, kwa sababu katika soko la dunia bado bei inashuka. Bei elekezi kwa leo kwa Dar es Salaam ni shilingi 1520 kwa diesel. Kwa hiyo lazima iwe bei hiyo ama chini yake. Petroli shilingi 1540, lazima iwe bei hiyo ama chini yake. Na mafuta ya taa na ndege ni 1560 ama chini yake, si vinginevyo. Na bei ya Dar es Salaam ndiyo kielelezo, kwa sababu wa mikoani inategemea na umbali na gharama nyingine. Sasa hayo nayo EWURA lazima tuyazingatie. Akipatikana mfanyabiashara wa kituo cha mafuta anauza bei tofauti na bei elekezi ya serikali kupitia EWURA, huyu akamatwe mara moja. Huyu akamatwe, narudia tena, mara moja. Lazima tuhakikishe kushuka kwa bei kunanufaisha Watanzania.